Mambo mambos, karibu kwenye Swahili Dishes Podcast.
Mimi naitwa Mkamburi
Na mimi ni wenu Faiza.
na tulisema new year, new gear.
You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are everywhere.
Everywhere.
Yes.
Yes, that was it.
Like that. That was it, baby.
That was it. That was it.
Baby. Push some spice up in that.
Hebu waambie watu follow kwanza kabla hatujaendelea.
Kama unatucheki wewe na bado huja follow, then I mean you're missing out. This is the spot. Kwa hivyo follow, like, subscribe. Popote pale tunapatikana everywhere ni Swahili Dishes Podcast. Let's get started, baby.
Podcast. Oi, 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 oi. Sasa leo mada ya leo. Hata hakuna mada.
Let me first of all, I think kwa Darubini Duniani, should we do this now ama tuonge katikati?
Tunacheza game leo. Ehe. Asema se tufanya saizi.
Suo Wino. What is this she's cooking now?
Amfanyaje? Hii hukuona hii.
Hii nini sasa?
Hebu nione ni posti hayo waliposti lini? Ah, tena.
Huu mnyama gani?
Siku hizi ametoka jikoni pale kwenye kiji apartment, ameingia in the garden. Hey. Amesema na ba mume wangu nitampikia kila mahali, nitampikia hapa kwenye flati, nitashuka chini ground floor, nitafute mahali kwenye kigarden, aeke mafiga, atie makuni, ndio mujue yeye ni wife material. Ushasikia?
Achimbe pit. No, okay, we kuna mwanamume kweli ama ongopea?
Nakwambia alichimba kwanza jishimo bwana. Mimi sijui, labda hiyo ndio marketing hiyo ya kusema ana mume.
Wewe unaona kama kuna mtu kweli?
Wajuaje? Najua kuna mtu.
Mnamjua, mmemwona nyinyi wana TikTok?
Mimi naona miguu, naona mikono, nasema labda yule ndo mkaka.
Miguu mikono hana uso huyo kaka yetu. Shemeji hana uso.
Utaonyesha kila Mtu kama yule akumwangalia mwanamke vizuri huwa anafichwa.
Anafichwa.
Ushasikia eh?
Sasa namwangalia vizuri huyu.
Anamwangalia vizuri, anamchimbia mashimo kule, anaweka nyama kule ndani, atia makaa, kuni, kila kitu. Anakaa pale nini kivulini, anangoja nyama inaiva vizuri, anamserve yule mwanamume.
Hawa amemuita husband. Ati cooking for my husband. Alafu hiyo husband imewekwa na ho.
Ai. Ho, ho.
Ho. These are dads.
Eh?
We anyway, ni sawa.
Eh?
Hebu tuingie kwenye mada.
Haya, sawa.
Leo tunacheza games. Sema ni games.
Leo tunacheza game. Mkamburi alisema oh, mimi DM zangu zinjaa, wacha tufanye emptying and deleting, lakini kabla hatujafanya hiyo emptying and deleting, tusome zile DM kutoka obviously ni wakaka wanatuma zile DM.
Okay, so the main thing here is reading each other's DMs.
DM.
It goes down in the DMs. Woo! Say the poster in the DM. Watu wanapata mabwana kutoka kwa DM, so msichukulie vyepesi.
Lakini sasa wewe kuna zile hata kabla hatujaingilia hizo DM, kuna zile DM ushai kujibu.
Mimi huwa najibu by the way. Huwa najibu.
Huwa unajibu zote.
Najibu kama huwa kuna siku specific nitajiwekea niseme nikiiona ama tuseme DM imeletwa juu na ni kitu naweza kuchangia, nitakujibu.
Ehe.
Ya mimi huwa sina vile vitu vya kusema ati hata uandike nini. Sasa sema bahati yako mbaya nisione ile DM yako, sitajibu.
Ehe, na ukijibu alafu ukiamua huyo mtu sitaki historia yake. Ushasikia mshaongea, huwa wafanya nini?
Okay.
Wakata communication ama wamblock ama wafanya nini?
So mwanzo nita unsend message zote kama nimekuongelesha alafu nikagundua kidogo sitaki conversation.
Ehe.
Delete, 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 delete zote.
Zile zote ulituma wewe.
Kama nimekutumia tukoko na tunachati pale, nafuta zote, alafu wewe na kuregesha kule kwa regular kwenye tent, unarudi kwa tent, sit there, ama na kuweka kwa ile itwaje ile kitu ambayo huwezi ku block lakini hawezi ku Yes, na kurestrict, alafu saa ingine hata anaweza kukufuta kabisa, ondoka.
Ehe. Requests. Requests restricted. Kublock.
Shop, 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 bye.
Okay.
Yeah, wewe wafanyaga nini?
Ah, mi huwa na block bwana. Nikiona hapa
Block, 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 block.
kuna wengine yani hauna ile intention. Wajua saa ingine you just do things to be polite, to be courteous, yeah.
To be courteous, yeah.
Nikiona ameanza kuingia hivi na mimi sitaki kwenda hivyo, mimi na kublock. Lakini siku hizi nimeanza kurestrict. Yani niendelee kuona efforts zako zinafika wapi, lakini sitakutoa pale restriction.
Oh, kwa hiyo bado tukirestrict mtu anaweza kasoma vile vimeseji.
Unaweza enda kwa request uangalie, akikutumia utaiona.
Sikujua.
Haya, lakini kuna wale mpaka mimi nimeenda madeti mwanangu eh?
Walai.
Oh, kutoka kwa DM.
Ah, kwani nitakataa mimi date?
Mkaka nikwambia twende DM afu kwa
Kama nimekulike kwanza screenshot zako haziko hapa. Hey! Nakwambia mi bado niko soko mwanangu. Eh?
Waya.
3 10 3 10.
Wasema kama unemlike hatumsomi hapa.
Banchi la 50 mwanangu ile. Eh, hatumsomi.
Hatumsomi.
Hizi ni zile kwanza waona vile wasema kama za juu waziona utajibu. Mimi kuna zile hata sikuwahi kuona. Sasa hii ndo nimeenda ile siku ukasema tufanye hii episode.
Ndo ukaenda pekua.
Nenda kuangalia, yani kulikuwa na handsome boy kule kwa ma DM mwanangu, nikasema da, nakosa chance.
Ukasema ida na wenzako wanaolewa.
Ah, kwenda. Haya tuanze.
Wenzako kina sisi basi tutaolewa.
Ah, oleweni mwanangu. Haya.
Tutaolewa na VDM. Ah.
Wacha tuanze na hii. DM number 1 kutoka kwangu.
Okay, ilete. Si okay, what is the process? Nafaa unipatie simu ya kwako nisome.
Eka, chagua yako, eka simu kando.
Okay, yangu ya kwanza hii hapa.
Haya. Mimi hata nilitoa sitaki, sikuweka majina.
Oh, yangu yana majina, kama utaka soma soma, kama utaki pia sawa.
So hatutasoma majina. Haya.
Okay.
Number 1. Soma hiyo.
Lol.
Wewe usiswipe mwanangu, usiswipe.
Mwana pole, ai nkuja kwa bahati mbaya wewe, kwani unaonaga bahati?
Wewe kutafutia.
Kwani kuna nini hapa? Kuna misiri gani?
Ndio kwa surprise, ukishazisoma surprise kwa wapi?
Haya, hapa ameambiwa I love your pink girl.
Ah, ndio hiyo.
Anakujua.
Sijui kama aliniona, lakini wajua DM zingine huanza vipi kama story reply. Ana reply story.
Ah.
Sasa hiyo ilikuwa story reply. Mimi I thought it was very
We akakupekua mpaka mwanangu akaona vigamu vya pinki.
nakwambia. Hata si pink, yani mama amebadilika.
I love your pink gums. Wow. Give that brother a chance.
Ma serial killer, I love your pink gums. Yani uangalia mpaka yuona kifuvu cha kichwa.
Give that brother a chance.
Pink gums is very creepy by the way.
Yaani alizoom in mpaka akaona ukichepe, wewe ulikuwa unacheka, alafu akasema
Hii suspect nakwambia. Ah, basi kucheka vipi? Angalia. Ngoja, mtaona vile nilikuwa nacheka. Mumeona pink gums.
hebu cheka.
Yenyewe labda ilikuwa na filter.
Ah, ngoja, hebu cheka. Hilo tunziona. Soma hiyo next.
Ah, ifu nini?
I love your pink gums, Madam Pink Gums.
Rudisha.
Ah, okay, here you go.
Haya.
Yours are so spicy. Mine are boring.
Haya.
Yangu ni boring.
Hi Mkamburi, can I ask you a if you don't mind? What is a? Ama alikuwa yamaanisha a question.
First of all, mbona mwanzo unitext ni kama tunajuana?
Si ndio?
Kama hii haitajibiwa.
Alafu nafikiri hii huwa ni tactic. Wajua wewe utakuwa curious lile swali.
Umuulize what is it? Ah.
Sasa na ukishaingia pale kwenye nini, kwenye huo mchezo ndo basi.
Eh. Ah, basi ameumia.
Ashakuudhi.
Ameumia.
Ameumia.
Ameumia. Aya, next.
Haya.
Madam Pink Gums. Hmm? I love your pink gums.
Haya, next.
Brown skin girl.
Haya.
Soma hiyo afu umesomea.
Haya, can we meet for lunch please? Hukuenda?
Hata sikuiona na hata mwenyewe.
Mbona huyu Mkambe nishamuona kwa DM zangu huyu.
Mtu mwenyewe nilimwangalia hivi nikaona huyu hata hawezi kuafford.
Ukasema hawezi kusaidia kimaisha.
Let's be honest. Yeye mwenyewe anaonekana kana kwamba hiyo lunch ndo anataka ajinunulie.
Yaani anakaa yeye mwenyewe wakaa manjaa manjaa kweli.
Akanjaa kweli, akasema siendi.
Ah.
Aya, aya. We,
Haya.
Za Faiza walai is gonna spice. Yo! Why you out here looking like my next girlfriend though? Ooh, baby!
Lol, that is a very cliche pick-up line, okay? Not impressed, not impressed. Amejaribu lakini nishaisikia mahali.
So by the look of things, DM zako ziko na mabroiler, zangu ziko na vienyeji.
Wah!
Yeah.
Huyu kwanza yuakamluya huyu atakunulia.
Because why am I not getting spicy DMs kama za kwako?
I feel like most of the people who huwa wanaingia kwenye DM zangu, they are very young.
Aya.
Mshasikia? That's why maybe wana ile spice.
Why you looking like my next girlfriend though?
Yo, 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 I could never be your next girlfriend.
Aye.
Woo, woo, woo.
So huku mjibu.
Kumjibu bwana.
Ah, okay.
Haya. Ehe. Kuna nyingine? Ushachagua? Haya, we soma ya kwanza, mimi nilisoma.
I hate the fact that I like you. Alafu mwenyewe akatupigia vile vikopakopa vya mwanamume amechoka, amekasirika.
Lol. Amekasirika.
Unajua vile vi-emoji.
Sasa ndio yamaanisha nini hapa?
He hates that he likes you, like he can't help it. Yani angetaka kuhelp it lakini hawezi kuhelp.
So, mimi nafaa kufanya nini? Sasa hii haya, mtu akikutumia DM kama hii, wafaa umwambie nini?
Naona pia kama ni reverse psychology. Ile anakuwekaeka imefunga.
Na
Anakuwekaeka hivyo ndo ujibu.
Niwe curious.
Umwambie ah please. That's ama ujibu.
Ala, but unajua mi huwa napenda watu ambao they are straight to the point. Ndio mimi nikukatia haraka haraka maisha yaendelee.
Okay. Okay.
Haya. Cutie, WhatsApp me nikuambie kitu 0753. Haya, naambia Mkamburi. Ah. Lakini hawa watu wa serikali bwana, hebu kubali.
Wow. Hao wengine yamune, yamune, yamune.
Hebu kubali tu.
Ah?
Kubali tuomoke.
Ndio ni WhatsApp sasa.
Si ndio?
WhatsApp mi nikwambie kitu.
Ati. Sasa hao pia wataka ureply pia.
Lazima. Unalo. Haya.
Haya.
Oh God. Guy. Move on.
Haya. Niko na Hey, hapa hapa tumepata kijana wa kutoka kuvuka boda mwanangu.
Mbongo.
Mbongo tumempata hapa, lakini message ya zamani sana sikuiona.
Yes, tusome.
Nikasema wacha wa represent.
Asemaje?
Shasikia?
Okay, let me read it. Let me read it.
Umepata yako?
Zangu zote ambazo zinafuatilia yani boring kweli. Lakini ziko. Ziko. Tanzania strong man says love you girl. Hapo moyoni najiambia hijabi asome text yangu. Walai maskini.
Halo, halo jamani.
Maskini.
Hakuniambia swadakta, tafadhali naomba.
I love you. Sikiza bado hujamaliza. I love you to the innermost parts of my heart.
Ah, that's definitely the scrotum, but let's continue.
Oh. Oh, he loves you with his scrotum.
I know, that's the innermost part of his heart.
Jamani.
That's where the magololis are beating fast, okay?
Na ndo nzuri hivyo.
Ehe.
Ni nzuri. Mbona hukumjibu? Hukuiona?
Sikuiona.
Ungeiona ungejibu?
Sidhani. Tungekorofishana tu kilugha.
Okay.
Haya, mi nina nyingine.
Yangu kwa umeona utasoma. Asante.
Oh, ah.
Ubarikiwe. Hata kama yani hata kama ni boring hivyo jamani.
Nimeona hata nilikuwa nimeikram. Si umesema? Hi, hello Mkamburi Chigogo.
Huh? Give me a chance.
Kindly follow me please.
Alafu mwenyewe angalia hilo jina.
Access Pest Control. Kwani una kunguni kwako jamaa? Kwa mawiko. Shida iko wapi? Hey, Access Pest Control Services. Jamani, labda alikuwa anataka follow yani kuboost biashara we nawe ama hey, jamani, lakini mimi nishapata hizi za kindly follow me back.
First of all,
Kuna wengi sana.
ukimwambia mtu follow me back, hata kufollow. Na mtu huwa anafollow mtu kwa sababu pengine kuna content fulani nimeona kwako ndio imenivutia.
Mkweli sema follow me back, alafu kwanza zile hi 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 zilikuwa nyingi sana.
Yeah, so usi usitusumbue. Haya.
Haya.
Okay. Mama anapiga paragraph hapa kweli.
Hey, 0790 hata unone bado show itaendelea.
Hata ninone.
Hata unone ulikuwa umeposti nini mwanangu?
Sasa ninone nini sasa?
Sasa wewe lakini unajua nini?
Ninone ninune. Eh.
Serikali mwanangu. Hemu pay attention my dear.
Keep, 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 keep.
Wewe ndio hutaki twende Zanzibar. Angalia watu wazito wazito bwana.
Have you been
Watu wa chai.
hata unone bado show itaendelea.
Hey.
Itaendelea, itaendelea.
Itarehendelea hendelea.
Ui, sijamuelewa.
Usikatae bwana, jibu bwana. Hawa ndo wenye nchi.
Sijamuelewa vizuri lakini noma.
Haya.
You're cute and I like how you keep it 100. If you ain't seen anyone, would you be open to a lunch date slash drinks? Girl, I know you always hungry.
Hapo ndo alinikosea heshima.
Hapo ndo huyu boy alichoma.
Hapo ndo ulinikosea. Hapo ndo ulinikosea heshima. What do you mean you know I'm always hungry?
You know, I don't know. I think he tried to, alikuwa anaona kama mbaya atakuchekesha. But this is the wrongest way kumpata mdada.
This is very rude. Nakwambia ukishaeka hiyo line ya mwisho tu, nilikuwa nijibu kimessage, lakini hiyo line ya mwisho ndio ulinikosa.
It's this, yani nimehisi kana kwamba amenikwaza.
Hapo niliponyoka hapo, si ndio?
Amenikwaza kwa sababu hapa mwanzo nikaweza kusema, I'm like, wow, these are lines, yeah? Straight to the point. You're cute. I love how you keep it 100. If you ain't seen anyone, would you be open to a lunch date slash drinks? Malizia hapo.
Malizia hapo.
Wewe sasa unaingia na ushoga wako, what girl, I know you're always hungry. Atakaye kujibu nani? Mimi mwanzo mimi kama huyo namjibu nikimtukana.
Huyo hata sikujibu by the way. Hii sikujibu.
Aya.
Haya.
Okay. Have you been to Zanzibar? Yeah, Zanzibar. Wanna take you to Zanzibar. Have you got it?
Hata hii ilikuwa very offensive, but let's read it.
I have like a long, there's a long one here. Oh, baby.
Long.
It's so long and boring.
Alifungua roho.
Baby, trust me, that one was from Twitter. So long and boring.
Okay. Ebu, ni DM bado.
Oh, gosh. Yes, it's still a DM, but it was like, what is happening?
Aya.
Sijui kama utaisoma yote.
Good afternoon. My name is Evans, one of your favorite fan. I'm a Luo from Homa Bay County. Yes, that first line punched direct, straight to the point. I'm Luo from very proud man.
Okay.
Besides, I've completed my studies at Maseno University and I'm sorry, wewe, your age gap. No. Having pursued BA Language Communication with IT, awaiting graduation come December. Oh, tafuta kazi ni.
Endelee kusoma.
At the moment, I'm seeking for internship and therefore requesting you to help get one if possible.
Got it.
I know you are a well-connected lady. Hey, boss lady! Hata kumnunulia lunch boss lady jamani.
Let's hear it for the boys.
Ai, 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 ai.
Oi, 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 oi. Uh-huh. Huyu hajakosea hapo kwa well connected, hajakosea.
Ah, well connected mwanangu.
I'm well connected. Imeisha.
Huyu amekuwa very respectful.
Yeah, uh-huh.
Ushasikia anatafuta straight to the point.
Anatafuta kazi.
Ulimjibu?
Sikumjibu, of course.
Oh, haya.
Sikumjibu.
Haya.
Congrats for the good work and continue entertaining us. And the skits are hilarious, witty, and sort of unique.
That I am, that I am.
Lastly, you in that hijab. Oh my.
Ugh.
Okay, so hapa alikudisi vipi?
Guys with a fetish.
Oh, ndo akakuuzi.
You get like they specifically hunt for hijabis. Kwa sababu it's a fetish of theirs. You know how to spot such people. Naweza kuambia I like you kwa sababu una makengeza. Meaning all his exes ni watu wa makengeza, anapenda watu specific wana makengeza.
Wako makengeza.
Ushasikia? So if you mention my hijab anywhere,
Here, there, anywhere.
grounds for getting blocked, my dear.
Okay. All right, cool.
Utakula block.
All right. Morning, Faiza Hemed. I just had to appreciate.
Mbona unasoma?
Sababu zangu zimekauka. I just had to appreciate you this lovely day.
Ehe.
It's rare to find such a pure gem like you.
Ah,
Simplicity describes you best.
ah.
This was a nice one.
That's so nice. I didn't reply because I did not see it.
This was a nice one.
Sikuiona. Sikuiona.
But I would have preferred angeacha hii simplicity describes you best. It makes you sound so basic.
I know, right?
Like, yeah. Okay. Angeachia hapo juu.
Sasa nikuonyesha nyingine hujasoma.
Ingekuwa sawa, eh? Za Faiza za noga.
Eh.
Bring them to mama. Alafu hivi vikopa kopa ambavyo ameweka.
Ai, ai, ai.
Lazima ninunulie data.
Huyu amenifananisha na mamake. Asilete upuzi jamani.
Hata lakini pia mwenyewe alikuwa anacheka akijua what are the odds?
Eh?
What are the odds?
Ataka kununuliwa data. Haya.
Hata mimi zangu hizi
Straight to the point lakini hata ningemnunulia by the way. Eh.
Okay. Alijileta vizuri. Hakuingia vibaya vibaya. Okay.
Ngoja nikutafutie nyingine ziko huko.
Ziko wapi?
Niko nazo nyingi, hawezi zote. Hapa. Ama sijajibu.
Ah, yani hizo zote? Haya.
Ha, ha, ha. Hello, Faiza. I have crushed on you for a while now, and my issue is to meet you for a chat and a brief one. Okay. This sounds creepy.
Number one. Number two is just a very dry text. Yeah, if you want me, say you want me, jamani. Kama unanitaka, sema unanitaka.
Unanitaka.
Ushasikia. Straight to the point so that I can reject you immediate.
Mahali mimi ameniharibia hii flow ni hapa ambapo anasema sijui iko wapi imepotea. Yeah, hapa anasema and my issue is to meet you for a chat.
My issue.
What issue?
Yani kama anataka kunidunga kisu. You have an issue with me?
Kwani mnateta?
Ndo nashangaa ama kizungu, lakini unajua kizungu kinachanganya wengi saa ingine. Labda.
No. I would not respond to that one. Because mimi kwanza ukiniuliza nitakuuliza issue. Issue gani? Kwani tunateta?
Sasa ndio hiyo, sasa ndio hiyo issue, sasa ndio uulize issue ni gani, alafu ianze kuwa mwapelekana hivi mkirudishana hivi.
Kuna nini?
Umepata? Hebu nione. Hi, sasa Pretty Mkamburi. Ah! Kindly help me with your app number. Huwa nakufuatilia sana, I'll appreciate.
Yo app number ni WhatsApp number.
WhatsApp number, hivi ndio huwa anasema app number.
Yeah, app number. Sasa nimtumie tu app number.
Sasa kufuatilie nini? Wa sasa ndio alafu
I don't know, man. I don't know. I don't know. I don't know.
Soma na sijui kama nina nyingine haya.
Hi, wifey. Wifey. Nigga kept calling himself wifey without a response.
Honey. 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 Ati alikuwa yajiongelesha hapo. Na mimi sikuiona.
Hi.
Hi.
Hakujibiwa.
Wifey.
Wifey.
For life.
Hakujibiwa. Tena ikakuwa December. Huyu alikuwa anatafuta mke wa kumpeleka nyumbani kwao Christmas. December 24th, wifey.
For life.
Alafu hakujibiwa na yeyote maskini, pole.
Oh, pole.
Pole kaka, pole.
Aya. Haya, mimi na nyingine.
Yes, let me see them.
Hi Mkamburi Chigogo.
Yeah.
That's it. Like hakuna hakuongeza hakupunguza.
Yeah.
Yaani alafu umjibu hi Shema Shema Choka Machoka.
Ah, okay.
Kwanza ile jina la wapi jamani?
Ala sijui.
Ametoka mikoani kule.
Ah, we are mikoani kabisa.
Da.
Kienyeji Pro Max. Local. He's a local man.
We?
Haya. Hey, we met just now at Omegale. What's this?
Omegle is an app. It's called Omegle.
Oh, Omegle.
Omegle the app. We meet just now.
Baby, baby, I said Omagale. Omegle, okay.
Kiswahili Omegle.
Omegle, okay.
Anataka to meet. Sasa we meet.
We met just now. Mm-mm.
Ah, mimi I've never been on Omegle.
Oh, hey, we meet just now on Omegle.
Oh, you know how people who watu ambao lugha ya Kimombo si first language yao huwa wanaongea hivyo kama wamekatakata maneno.
Oh. Oh, so alikuwa anataka kukuambia tukutane pale.
We meet just now. Let's meet up Omegle.
Nimemwelewa, nimemwelewa.
Umemwelewa?
Nimemwelewa semaje sasa. Sasa hukumjibu?
Hey. Sikumjibu sasa mimi nakujuaje wewe tuna meet Omegle kama nani?
Okay. I had hopes that you said okay.
Eh? Ai jamani, haya mwisho.
Okay.
Mwisho kama mwisho.
Final kama finali. Yaani I'm looking for a spicy one. Sipati.
Hakuna.
Good thing hakuna mtu amenitumia picha za sehemu nyeti.
Hata mimi hizo sijai kutumiwa, sijui kwa nini.
Wewe na hata usijaribu na kuanika kukuanika vizuri.
Wanaangaliaga mtu akutumia hizo picha ama nini?
Mimi hata sijui. Ya mwisho hii.
Okay. Let me find one last one to match your energy.
Haya.
Yo, these ones are not, it's not someone talking anything personal. Hey, wait, first wait, first wait. I have something for you.
Haya. Hiyo ulikuwa umeweka.
Linda ko.
Umeweka.
Sijui kama nitapata. Kwani mtu akisearch hivi kwa DMs?
Hujaipata?
That was a very specific one from some celebrity. So tusipoipata basi.
Please hold.
Seriously. Okay, let me spare him. I've seen it. Let me spare him. It's not worth it.
La, mi sitasema jina, let me see.
I know it's not worth it. It's fine. It's fine. Nimemwonea tu huruma yani.
Haya.
It doesn't make sense. Aya, wait, there's another one. There's another one. Here we go. Here we go. Here we go again. This is seriously not the only thing this boy wrote. Walai. Kama alifuta.
Basi huwa wafuta zako. Sasa mbona mtu asifute?
Fuck. Ni kama alifuta. Kwa hivyo inaonyesha mimi ndo nilibaki wa mwisho kumjibu.
Aya, soma hii kabla simu ije.
Okay. Wapi? Naona kama unaongea.
Wewe ndio umeshikashika.
You are one savage human being that is a bad idea to mess with. Okay, so was this a compliment?
I don't know.
Was this a dart? Was this
Yani sijui, siwaelewi hao wanaume jamani.
low-key a joke?
Sijui kama alikuwa yataka nianze kujitetea pale kwenye DM, niseme mimi mtu mzuri.
Anze kusema it's not like that. Hujanielewa kakangu.
Sina wakati kaka jamani. Zile idea ambazo unazo kunihusu mimi, hiyo ni imetoka kwako.
Ah, no man.
Whether or not I'm a bad idea, a savage human being that is a bad idea to mess with, is up for debate. Ushasikia? Sasa mimi nianze pale mwambie uongo, si unajua mimi. No! If that is your impression, mwanangu, kaa hivyo hivyo. Sina time.
Anasema uanze kujiliza.
Sina wakati. Ati wewe ujiliza kujitetea pale, seme mimi ni mtu mzuri ati oh. Najikubali, najiheshimu. Ushasikia, ishi hapo.
Anasema jamani, mimi unanichukulia sivyo.
Ati sivyo ndivyo basi.
Nina moja hapo basi ya mwisho.
Ehe.
Ngoja hii nafuu tutaisoma hii kama hakufuta.
Ehe.
Ehe, lakini ilikuwa boring. Lakini hapa ilikuwa kutoka kwa Bongo.
Sema.
I'm a superstar. Ilikuwa na nyingi hizo za wabongo wanaume.
Ala, leo nimetagiwa wewe nimekujua. Ati, leo nimetagiwa wewe nimekujua.
Nimekujua. Usimsome jina lakini.
Ngoja, ulikuwa umemfanyaje? Ulikuwa ushamchambua?
Sijui.
Jamani, ma celebrity wa Tanzania. Mimi kuna yule wacha.
Alichambwa haikosi. Haikosi pengine nilimchamba.
Alafu akatajiwa.
Mtu akamtaga akamwambia angalia kuna dongo lako hapa dada. Alafu akaja akajibu. Lakini wana she didn't have an issue. Mwanzo ni kama ilimpunga ile na Wakenya wananizungumzia.
Yeah, ilimpunga Halo, mimi kuna mwa fulani paka wa leo aliniblock paka wa leo.
Uona ya misa.
Na sida kuu siku hizi lakini blocking nilikula.
Block. Ulisema nini lakini dadangu?
Hata sikumbuki, lakini wajua zile
Lazima iwe ilikuwa ulimchamba sana wewe.
nilimchamba yani, lakini wajua wakati huo zile episodes zilikuwa zafuatana kwa sababu Matukio yalikuwa yanafuatana kule Tanzania, yalikuwa yake tu.
Yalikuwa kwa yake tu.
Sasa mimi ningefanya nini? Na nilikuwa kazini.
Kwa hiyo ulikuwa tu yaani ukiona kabisa.
Hata kutumia DM kama hili mwanangu, this is very nice.
Si spicy.
This is spicy.
Yeah, aliona tu shamba sana. Sina muda.
Nasema wa anaboa.
Chwa! Anaboa. Alafu baadaye akauliza huyu nani?
Eh. Nakwambia.
Ananiongelea hivi tunajuana vipi?
Labda angetumia watu.
I say mbona kama simuelewi? Alafu mbwa ukablokiwa.
Haya basi.
Aya sawa. So ndio hivyo nafikiri tumefika mwisho.
Ah. Ehe.
Lakini mimi ningesema tu jamani hizo DM spicy. Kwa hiyo ni spicy.
Bora msitume sehemu zenu tafadhali.
Ah, mimi sisemi ati watume DM. Mimi nasema kwa kutuma DM iwe spicy.
Kuna wengine wakisema ukisema spice wengine wanatuma nini zao jamani, iwe disclaimer.
Oh! Mshedede. Usitume shedede, hatutaki kuona mshedede.
Eh.
Mshedede yenyu mingine hata haipendezi.
Mitambo yenu tafadhali, wacha ikae pale pale.
Lakini wale ambao wanatumaga mishedede si ni wanaume ambao wanajiamini sana kwamba wako na mabastola.
Basi saa hiyo amepiga picha imepigwa hivi.
Ah.
Inapigwa na angle.
Kumbe chenyewe kile kijifuniko cha
Ona kama hii mshedede ndo huu. Ona mshedede ndo huu. Haya nchi ngapi hizi?
hii sijui mimi lakini iko sawa.
Basi mshedede utapigwa na angle hivi uone kama Burj Khalifa. Ushasikia imefika? Kumbe hata hamna lolote.
Ukiona kifuniko cha bairo kile.
Nakwambia hakuna kitu.
Okay.
Anyway,
Anywho, tufuatilieni kwenye platform zetu zote tunapatikana. Tuko Spotify kama unataka kusikiza. Ukitaka kututazama basi tunapatikana kwenye YouTube, tuko kwenye TikTok, tuko Instagram, pia tuko AfriPod, tunapatikana kama Swahili Dishes Podcast.
podcast. Mimi naitwa
Mimi naitwa look at you baby, baby, look at you.
Faiza Shosti Kidoti Mpenda Not.
Mimi naitwa Mkamburi.
Hey.
Ukitaka unaweza pia kuniita Chigogo kama Mkamburi Chigogo. Sina spice kama yako.
Ayo, ayo. Ehe.
Lakini tunasema we are here, we are there, we are everywhere. Vibe kama lote.
Vibe kama lote.